Tukio hilo limetokea majira saa 1 na dakika 45 za asubuhi wakati wanafunzi wakiwa madarasani na wa kidato cha pili wakiwa katika mtihani wa moko baada ya mlinzi wa eneo hilo kuona moshi unafuka kutoka katika bweni.
Kashuhudia moto unatokea bwenini unezuka kwa kwenda juu. Shtukia moshi unetanda, nikabidi nitoke niende nikawaambie kule walimu. Kuona kufikisha walimu kuna umbali kidogo, nikabidi nikatishe niende niwaambie wanafunzi, wanafunzi wakawaambia walimu. Jitihada walizozifanya walichukua mchanga wakaanza kuzima, alafu baadaye wakaita zimamoto wakaja.
Moto huo ulianza kwa kufuka moshi, lakini jitihada za wanajumuiya wa shule hiyo kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji zimefanyika na kufanikiwa kuuzima, lakini vifaa vya wanafunzi vimeteketea.
Na chanzo cha moto ni shoti ya umeme. Kuna shoti ya umeme ndo imepelekea bweni hili kuungua. Na hatua za awali kabisa ambazo tumezichukua hapa, tumezima kwa kutumia vizima moto tunavyo hapa, na vimesaidia kwa asilimia 95 hivi, maana mpaka wanafika zima moto wamekuta tunaelekea kuzima moto huu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi Mlilo Jumanne Mlilo, akiwa katika eneo la tukio, amesema jitihada za mlinzi, wanafunzi na vifaa vya zimamoto zimesaidia kuuzima.
Kwa hiyo chanzo cha moto kusema kweli kinachunguzwa. Yapo maelezo mbalimbali yametolewa ambayo yanaweza kuwa ni chanzo, lakini tunataka vyombo vyote vishiriki katika kuchunguza ili tujiridhishe na kuona chanzo cha moto ni nini. Idara mbalimbali zipo na zinaendelea kufuatilia jambo hili.
Kufuatia tukio hilo, mkuu wa wilaya Ilemela Daktari Severin Lalika ametembelea shule hiyo na kutoa rai kwa wakuu wa shule kuongeza tahadhari ya kujikinga na majanga ya moto.
Wasimamizi wa shule kuongeza hali ya uangalizi, kwa maana kwamba ni lazima mabweni ambayo watoto wetu wa shule wanaishi kuwe kuna wale patrons na matrons wawe karibu, lakini pia walinzi, lakini pia kutoa elimu kama nilivyosema.
Ajali hiyo ya moto haikuleta madhara yoyote kwa wanafunzi wanaotumia bweni hilo na thamani ya vitu vilivyoteketea bado haijajulikana. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.